Baadhi salafi, na alikuwa baadhi ya watangulizi, idha qaraa hadhihi al-ayata, wakisoma aya hii, yakulu, husema wailun li ahli riya, ole wao watu wenye kujionesha, ole wao watu wenye kujionesha. Waqila, na imesemwa, innal murai, hakika mwenye kujionesha, yunada bihi yauma alqiyamati, ataitwa siku ya kiyama, bi arba'ati asma, kwa majina manne. Mtu anayefanya vitendo vyake kwa ajili ya riaa ataitwa kwa majina mangapi? Manne. La kwanza, ya murai, ewe mwenye kujionesha. Ya ghadiru, ewe mwenye kufanya khiana. Ya fajiru, ewe muovu. Ya khasiru, ewe mla khasara. Yote hayo manne ataitwa kwa majina hayo, kwa maana ya kwamba kajionesha, kafanya khiana, kafanya uovu na kala khasara. Zote sifa zake. Idhhab, nenda, fakhudh ajraka, kachukue malipo yako, mimman amilta lahu, kwa yule ambaye ulitenda kwa ajili yake. Fala ajra laka indana, hakuna ujira kwako hapa kwetu. Tumefahamiana ni zakatul fitri, lakini huwa malengo yao zaidi ni kampeni, na anawaweka watu sasa. Umemwona mbunge wetu kafuturisha, basi ndio huyo huyo tena kura hapo hapo. Sasa ile futari pale kumbe ni kampeni. Sasa siku ya kiyama anakuja kusimama aseme mimi nimefuturisha msikitini, nimepeleka chakula hapa, mbona hakuna thawabu, ulishapata kule kule duniani uliokuwa ukiyataka. Tutahadhari, tutahadhari. Tumefahamiana eh? Waqala al-Hasan, na akasema al-Hasan, al-murai yuridu an yaghliba qadara Allahi, mwenye kujionesha anataka kuishinda kudra ya Mwenyezi Mungu fihi, ndani yake. Wa rajulun su, huyu ni mtu mbaya. Yuridu an yaqula an-nasu huwa salih, anataka watu waseme yeye ni mwema. Fakaifa yaquluna, vipi watasema? Waqad halla min rabbihi, na hali amekaa mahala pa Mola wake, kwa Mola wake, mahalla al-ardiya, mahala pa watu waovu, kwa kule kujionesha. Hata akiitwa mwema hatakuwa mwema, kwa sababu kujionesha si tabia njema na Mwenyezi Mungu haitaki. Ardiya radi, radi ni mtu mbaya. Fala budda min qulubi almu'minina an ta'rifahu, hapana budi nyoyo za waumini zimtambue huyo Al-Hasan. Bila shaka akitajwa hivi ni Al-Hasan al-Basri, mmoja katika matabina wakubwa sana. Kakutana na masahaba wengi na kasoma kwao masahaba wengi na kafundisha watu wengi sana. Al-Hasan al-Basri, na asili yake ni mtu wa Basra, Iraki, sio Al-Hasan bin Ali. Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib yule ni sahaba, ingawa ni sahaba mdogo, kwa sababu wale wamemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamemwamini, ingawa kuna mjadala kuhusu Hussein bin Ali bin Abi Talib, kwa sababu kweli kakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mjukuu wake, lakini je, wakati Mtume sallam anakufa, Hussein alikuwa na uwezo wa kufahamu kwamba huyu ni mtume, ni muamini, nitoe shahada, au alikuwa mdogo sana? Ndio maana baadhi ya wanazuoni wanasema Hussein tumweke katika matabiina, tusimweke katika masahaba. Lakini wako wanasema madhali kakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam japokuwa ni mdogo na ni katika masahaba, lakini si mjadala mkubwa mkubwa sana. Lakini Al-Hasan huyu ni Al-Hasan al-Basri, hakukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakutana na masahaba, kwa hivyo ni katika matabina wakubwa wakubwa. Tumeelewana eh? Na Qatada naye vile vile, Qatada naye ni katika masahaba wakubwa wakubwa, katika wanafunzi wa Ibn Abbas na wengineo. Waqala Qatada, idha raa al-abdu, idha raa, atakapojionyesha, zinavutwa zote mbili, re inavutwa kwa sababu mbele yake kuna alifu na hamza inavutwa kwa sababu mbele yake kuna alifu maksura eh? Idha raa, atakapojionyesha al-abdu mja, yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atasema, undhuru ila abdi, mtizameni mja wangu, kaifa yastahzi'u bi, vipi ananifanyia mzaha mimi, vipi ananifanyia mzaha. Yastahziuna, wanafanya mzaha. Unamfanyia mzaha Mwenyezi Mungu. We unasali halafu unajionyesha kwa watu, unafunga unajionyesha kwa watu, unatoa zaka au sadaka unajionyesha kwa watu, unakwenda umra au hija unajionyesha kwa watu kwamba we unastahili kupewa nafasi fulani kwa sababu unakwenda umra na hija. Unamchezea shere Mwenyezi Mungu, unamfanyia utani Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki matani. Ibada zote ziwe halisi kwa ajili yake, sio kwa malengo mengine yoyote. Unachukua mtasbihi wa kuhesabia magunia kila mahala unapita, uonekane unamtakasa Mwenyezi Mungu, kumbe unataka watu wa kuamini tu. Si tasbihi za kweli hizo.
Hilo ni tatizo kubwa sana tena. Haya bwana, yastahzi'u bi, vipi ananifanyia mzaha mimi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kakasirika. Ukifanya ria maana unamfanyia mzaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafanyiwa mzaha. Waruya, na imepokewa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar ibn al-Khattab Mungu amwiradhi, nadhara ila rajulin wa huwa yutati'u raqabatahu, alimtizama mtu mmoja naye anatikisa tikisa shingo yake. Faqala, akasema, ya sahiba raqaba, e bwana wa shingo, irfa raqabataka, nyanyua shingo yako. Laisa alkhushu'u, unyenyekevu sio fi riqabi, hauko kwenye shingo, wa inama alkhushu'u, unyenyekevu uko kwenye nini? Kwenye nyoyo. Yani kama hivi kila wakati akitembea akikaa, yani aonekane mnyenyekevu, yeye shingo anainamisha na kuitikisa chini. Hizi ni mbwembwe tu. Unyenyekevu uko ndani ya nini? Ndani ya moyo. Tumefahamiana? Wako wengine akizungumza na mimi shekhe, basi kila wakati anatazama chini, naam shekhe, naam shekhe, kainamisha kichwa chini, naam shekhe. Wengine wanakuwa na unyenyekevu kweli, wengine wala hawana unyenyekevu. Magoli wanakupiga magoli. Nidhamu ya uoga. Sasa unyenyekevu ukishakuwa ndani ya nafsi haumzuilii mtu kukutizama, kutizama huku, kutizama kule, wala hakuna lolote. Unyenyekevu unakaa ndani ya nafsi ya mtu. Waqila, na imesemwa, inna Aba Umama al-Bahili, hakika huyu sahaba maarufu Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, ata ala rajulin fil masjidi wa huwa sajidun, alikwenda kwa mtu mmoja msikitini na hali ya kuwa anasujudu, yabki, analia, fi sujudihi, katika kusujudu kwake, wayad'u, na kuomba dua kwa sauti kubwa, Mungu nisamehe makosa yangu, msikitini usiku anasali kama walokole, jamaa zetu walokole. Watu wa bara wanafahamu wale watu walokole wanavyosema na toba zao zile na nini. Siku moja mimi jirani zangu pale Dar es Salaam walikuwa walokole, usiku sikulala na wasikia wanavyosema, bwana sikuweza kuvumilia. Yaani mtu anatubu dhambi anahitaja vile vile. Nilifanya siku moja tu baba, unisamehe, nilimtamani yule mke wa mtu. Hii. Haya bwana. Faqala lahu Abu Umama, akamwambia Abu Umama, anta anta, wewe wewe, lau kana hadha fi baitika, mbona lingekuwa jambo hili nyumbani kwako sio msikitini? Uko hapa msikitini, unajua msikiti huu anaingia watu wote kusali usiku, alafu wewe unalia, unajuta, unatubu, alafu unatamka kwa sauti, nilimdhulumu shamba lake, Mwenyezi Mungu nisamehe. Watu wanakusikia, ndio unatubu hivyo. Anta anta, wewe wewe, lau kana hadha fil baiti fi baitika, bora hili lingekuwa nyumbani kwako. Kama kweli unatubu, usingelia huko nyumbani kwako ukajisikia mwenyewe tu. Mbona usali sala usiku chumbani alafu ukasujudu ukasema Mungu nisamehe, nilizini na yule mke wa rafiki yangu, na mkeo kalala pale nakusikia. Sema uone. Kama ile kule zinaa utakao hujasamehewa na hii ndoa huku hutosamehewa, atakimbia mke wako. Sasa anta anta, wewe wewe, lau kana hadha fi baitika, kwa nini lisingekuwa hili nyumbani kwako? Unalifanya watu wote wanasikia. Huyu ni sahaba Abu Umama anamkataza huyo mtu katika matabina. Waqala Muhammad ibn Mubarak as-Suri, akisema Muhammad ibn Mubarak as-Suri, adhhiri samta bil-layli fa innahu ashrafu min idharihi bin-nahari. Adhhiri samta, dhihirisha kunyamaza bil-layli usiku, fa innahu ashrafu, kwani huko ni utukufu zaidi, min idharihi bin-nahari, kuliko kudhihirisha mchana. Lianna samta bin-nahari lilmakhluqina, kwa sababu kinyamazo cha lakini samta sio kwa sadi ndo samti kunyamaza. Sini hii asamtu sini hapana, ina maana nyingine. Hebu tuitizame huku tushuke chini, alafu itakuja na maana gani? Kwa sadi asamtu itakuwa kunyamaza. Kote kaandika sini asamtu Sini basi sio sadi. Ngoja tulione. Atasema adhhiri samta bil-laili fa innahu ashrafu min idhari bin-nahari lianna samta bin-nahari lilmakhluqina wa samta bil-laili rabbil alamin. Hapa asamta nakusudia mapambo, kuvaa vizuri.
Dhihirisha kuvaa vizuri zaidi usiku wakati unaposali. Yani kama unasali sala za usiku, una joho lako, una kilemba chako, una mapafyumu, una nini, ndio jitie katika sala yako ya usiku unasali nyumbani mapambo kuliko mchana. Ndio dhihirisha urembo wako zaidi usiku kuliko kudhihirisha wapi? Mchana. Ndio unachokusudia. Adhiri samta billaili fa innahu ashrafu, kwa sababu ndio utukufu min idhari kuliko kudhihirisha binahari mchana. Kwa hivyo kama unasali sala za usiku peke yako, ndio vaa vizuri, piga halo udi, fukiza udi pahala unaposali, kwa sababu uko baina yako na baina nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lianna samta bin nahari lilmakhluqina, kwa sababu urembo mchana utakuwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya viumbe wataushuhudia. Wasamtu billaili rabbil alamina, na mapambo ya usiku itakuwa kwa ajili ya Mola wa walimwengu. Kwa hivyo samti tunaitafsiri kuwa ni mapambo au urembo katika ibada. Tumeelewana eh? Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu lilmurai thalathu alamatin, akasema Ali ibn Abi Talib, Mungu amwe radhi, mwenye kuonesha anazo alama tatu. Ya kwanza, yaksalu idha kana wahdahu, anakuwa mvivu akiwa peke yake. Mtu anayejionesha akiwa anafanya ibada peke yake anakuwa mvivu, lakini mbele za watu anachangamka. Tumefahamiana? Hiyo moja Said Ali anasema alama ya mwenye kujionesha, kwa sababu akiwa peke yake hapati zile sifa, anasizia tu, lakini pakiwa pana watu tena ndo anakuwa barabara. Ina hatari sana. Wayanshatu, na anakuwa mkakamavu idha kana fi nasi, akiwa pamoja na watu anapata uchangamfu mkubwa sana akiwa pamoja na watu. Akiwa peke yake hawi mchangamfu. Wayazidu fil amali idha uthniya alayhi, na anazidi vitendo akisifiwa. Akisifiwa anaongeza. Ndio kama wale wasomaji wa tajwidi, Allah, basi utaona tena anaanza anarudia tena, wa kana bil mu'minina rahima. Allah Allah Allah, wa kana bil analirafuja tena, kila akipata zile sifa anarudia. Hatukatazi, lakini tutahadhari Mara inaingia nini? Ingia. Kuna mmoja alipiga adhana, akapiga adhana, akapiga adhana, mwisho watu wakageuka, akamwambia safi, akasema nirudie tena, akaambiwa huwezi kurudia tena, adhana ikisha kupigwa mara moja kimetoka. Hatutaki kurudia, once more, hamna once more katika adhana. Matatizo. Na sisi vile vile tujichunge sana mashehe wa kuzungumza. Kila ukiona watu wamefurahia unaweza kurudia tena kutia vishuko. Sasa mwisho inakuwa unajionesha badala ya kufanya lile jambo la ukweli Basi tutahadhari inshallah, Mwenyezi Mungu atusamehe. Wayazidu fil amali idha uthni alayhi, anazidisha anaposifiwa. Wayanqusu idha dhumma bihi, na anaipunguza anapopondwa. Kwa hivyo yeye anatizama watu wanataka nini, wanapenda nini, anaongeza kitu, anapunguza kitu kwa mujibu wa sifa na mujibu wa kukosolewa. Waqala al-Fudail ibn Iyadh, akasema al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, Mungu amrehemu, si katika masahaba huyu, anaonekana katika matabina. Tarkul amali li ajli nasi riya, kuacha kutenda jema kwa ajili ya watu pia ria. Wal amalu li ajli nasi shirkun, na kutenda kwa ajili ya watu ni shirki. Yeye kenda mno, kasema ria ni kuliacha jambo zuri ili usije ukawakera watu. Unataka kuwaridhisha watu, unaliacha lile jambo jema. Lakini kulifanya lile jema kwa ajili ya kufurahisha watu sio ria, ni shirki. Yeye kidogo kawa mkali mkali zaidi, kasema ria ni kule kuacha jambo zuri kwa sababu ya kuwaridhisha watu, kwamba jambo zuri unaacha kulifanya kwa sababu kuna watu wanakereka. Ni kama vile kwa mfano wewe uko pamoja na watu kwenye kikao, alafu unatoka kwenda kuswali, unasema na wewe kila wakati unatoka kwenda kuswali, saa basi sitosali ili msije mkakasirika. Hii ndio anasema ria hii. Lakini ikiwa unafanya ili watu waone, kwa mfano kwenye kikao, bwana mimi nakwenda zangu kusali, bwana nyie hamsali, makafiri wakubwa, unakwenda zako kusali, hii anasema itakuwa shirki. Alivyosema yeye katika mawazo yake, kaipeleka mbele zaidi. He, hatari. Wal ikhlasu, akasema ikhlasi an yuafiyaka Allahu minhuma, kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na yote mawili haya. Usifanye kitendo kwa, usiache kitendo kwa ajili ya watu, wala usifanye kitendo kwa ajili ya watu.
Hiyo ndio ikhlas. Yaani wewe ukiamua kufanya fanya tu, watu wamefurahi au hawajafurahi, madhali ni zuri lifanye. Na ukiamua kuliacha liache tu, watu wamefurahi hawajafurahi, madhali ni baya, we liache. Ukishafika hapo tayari ushakuwa katika ikhlas. Yaani we watu hawakushughulishi wewe katika lile lako, madhali unaamini kuwa hivi ndio sawa sawa sawa. Umenifahamu? Yaani kwa mfano watu hawapendi kitu fulani, lakini we unaona ndio sawa nikifanye, ukakifanya, basi ushakuwa sasa una ikhlas. Na watu wanapenda kitu fulani ufanye, lakini wewe ukakiona kibaya ukakiacha, sasa hapo ndio ikhlas. Yaani we huendeshwi na watu kabisa, unaendeshwa na fikra yako vile unavyoamini kwa hili ndio sawa, hili sio sawa. Hiyo ndio ikhlas. Fanasalullah, tumuombe Mwenyezi Mungu basi almauna, msaada, wal ikhlasi, na ikhlasi, kutakasa nia, fil amali, katika vitendo, wal aqwali, na katika kauli, wal harakati, na harakati zote, wasakanati, na matulivu yote. Innahu jawadun karimun, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mkarimu, tena mkarimu kweli kweli kweli. Tena anazungumzia wal harakati wasakanati, kazisema na harakati na matulivu yote, kwa sababu ya lile usilifanye kwa ajili ya watu wala usiliache kwa ajili ya watu. Ukilifanya fanya kwa ajili ya Allah, na ukiacha acha kwa ajili ya nini? Ya Allah. Hiyo sasa ndio utakuwa umeshaweza kupambana na ria. Mauidha, tumalize kipande hichi. Mawaidha, kama nilivyosema, akiweka sehemu ya mawaidha anakuwa kachagua maneno tu akayaweka ambayo yanasema na moyo na hisia za mtu mwenye imani. Anasema ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna ayyamakum qalailu, hakika siku zenu nyinyi ni kidogo. Siku zenu ni kidogo. Hey, kuna mtu mmoja alifafanua hii nikaona kajitahidi kweli kweli. Akasema binadamu mpe miaka 80 kaishi. Mpe miaka 80 kaishi. Ndani ya miaka 80 toa wakati alipokuwa kalala. Ndio alikuwa kalala ati, hakufanya jambo lolote. Ni miaka mingapi? Kuna watu wanalala masaa 12 kwa siku. Kwa hivyo itakuwa miaka 80, ukimtolea nusu itakuwa miaka 40 kalala. Lakini kuna watu pengine analala masaa 8, masaa 10, hata hivyo ukitoa ana miaka karibu 30 yuko usingizini tu. Kwa hivyo kabakiwa na miaka 50. Toa katika miaka 50 hiyo nyakati alizokuwa chooni, anakoga, anajisaidia haja kubwa na nini humo. Ukitoa tena unapata kama miaka 10 hivi ilikuwa kakaa chooni. Umefahamu? Utabakiwa na 40 tu sasa. Anapunguza tu jamaa. Alafu asema toa miaka ambayo kakaa tu anashangaa shangaa hivi, anatizama mambo labda anapita hivi, hana lolote la maana, kapumba pumba tu. Nayo miaka 3 4 inaondoka. Anakupigia mahesabu. Umenifahamu? Toa wakati kakaa kitako anakula, anajiramba vidole, nayo inatoka tena, katoa katoa katoa, mwisho wa yote anasema wewe huna zaidi ya miaka 20 ambayo unaweza kuwa umefanya jambo katika dunia. Ukalipwe pepo ya milele na milele na Mwenyezi Mungu. Kwa hoja gani? Kwa hoja gani? Ni rehma zake tu Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthali. Alijua kuwa akitulipa jema kwa jema hatupati kitu, na akaongeza katika kutoa kwenye njia za Mwenyezi Mungu, mathalu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin, akazileta chungu zima mi'atu habba na nini, akaongeza mathawabu tele tele, lakini dhambi akaifanya ile dhambi moja kwa moja ili thawabu ije izidi dhambi, kwa sababu katujua akiugawa muda wetu hatuna lolote tulilofanya. Sasa vinavyotuponesha zaidi nini? Hizi ibada na mambo kama haya. Umekaa hapa baina al-maghrib wal isha karibu saa nzima dakika 45 unasikiliza darsa, malaika wametuzunguka, tunaombewa dua. Haya ndio tutakayokuja kusema kwa nini tusingeyafanya mengi kadiri inavyowezekana. Hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa mavuno. Mtu ndo anaanzisha keram, anaanzisha zumna, anaanzisha karata. Muda ule wa kukaa msikitini akakusanya thawabu ndo muda ambao anamwalika ibilisi wakacheze pamoja. Ukiyasema oh, unakera watu. Twendeni. Haya, kwa hivyo anasema inna ayyamakum qalailu, hakika siku zenu ni kidogo. Wa mawaidhakum qawatilu, Na mawaidha yenu ni mauaji. Inatokana na katala, katilu, qawatilu. Yani mauaji kwa maana nyinyi mnayaona yale mawaidha mkipewa kama vile mtu anakuua, anakukandamiza.
Falyukhbir al-awakhiru al-awaila, basi wa mwisho wawape habari wale wa mwanzo kwamba nini kimetokea. Yani anakusudia kuwa tusemeshane wenyewe kwa wenyewe. Watu wa mwanzo washaondoka, tunawapa habari vipi? Na watu wa mwanzo ndio wametupa habari sisi. Tupeane habari wenyewe kwa wenyewe kwa njia nini? Kwa njia ya mawaidha, kwa maana kwamba tusome mambo yaliyotangulia ili tujifunze kwamba mtu fulani alikuwa hivi, alikuwa hivi na matokeo yake imekuwa nini. Waliyastaiqidhi alghafilu, na amke alighafilika, kabla sairi alqawafili, kabla haijenda misafara, kabla misafara haijaondoka, aliyeghafilika afanyeje? Azinduke. Ya man yuqinu, ewe mwenye uhakika, na la shakka rahilu, kwamba hapana shaka atasafiri. Kila mtu ana hakika kuwa iko siku safari anayo, tena safari hiyo haitaki visa wala pasipoti. Mihuri ishagongwa, time ikifika kila mmoja anaondoka, hakuna atakayeishi milele, sote tutakufa. Kwa hivyo tuna hakika juu ya safari hiyo. Wama lahu zadun wala rahilu, wala hana matumizi wala kipando katika safari hiyo. Zadi ni matumizi, watazawadu fa ina khaira zadi. Matumizi yako nini? Ukishakufa haihitajiki pesa, haihitajiki mali, zinataki. Unakwenda vipi safari hiyo? La matamanio. Mata tartaqi ila sahili, wakati gani utapanda juu kuja ufukweni? Umezama kwenye shimo la matamanio, utatoka lini kuja zako ufukweni? Uko kwenye kilindi, kama pale Nungwi pana shimo kubwa la maji ndani ya bahari. Sasa wewe umezama katika kilindi hicho cha matamanio, lini utapanda kuja ufukweni? Halintabata, je, umezinduka? Min ruqadin shamilin, na usingizi uliokukumba. Umeshazinduka au bado unasinzia tu? Wahadharta almawaidha biqalbin ghairi ghafilin, na umeyahudhurisha mawaidha kwa moyo usioghafilika. Yani anapotolewa mawaidha wewe umeyapokea kwa moyo unaotanabahi. Waqumta fil laili, na umesimama usiku kusali qiyama aqilin, kisimamo cha mwenye akili yake, ukamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Wakatabta bidumui, na umeandika kwa machozi sutura rasaili, mistari ya barua. Yani umelia hata siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadhat ainahu, katika watu saba ambao Mwenyezi Mungu atawaweka kwenye kivuli cha arshi yake, siku ambayo hapana kivuli isipokuwa hicho, ni mtu ambaye kakaa faragha akamkumbuka Mwenyezi Mungu akatokwa machozi. Kuna watu wanalia kwa timu zao za mipira kufungwa, lakini kwa ajili ya Allah hawajawahi kutoka machozi hata siku moja. Kuna mtu analia kwa ajili ya chama chake cha siasa kushindwa au mgombea wake kukosa nafasi, lakini hajawahi hata siku moja kukaa peke yake faragha akalia kwa makosa yake anayofanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaitarajia vipi pepo katika hali hiyo? Tabu. Tukhfi biha, unaficha kwa machozi hayo zafarati nadami, vipindi vya majuto, walwasaili, na njia. Wabaathtaha fi safinati dam'in, na umevituma katika jahazi ya machozi saili yenye kuchirizika. La'allaha tarsu ala sahili, huenda ikatia nanga penye ufukwe. Wa asafan, majuto alioje, limaghrurin, kwa aliyehadaika, jahulin, mjinga sana, ghafili, mwenye kughafilika. Laqad athqala, ametia uzito, baada alkuhulati, baada ya ujana, bidhambi alkahili, kwa dhambi iliyo nzito kabisa. Kesha ingia uzeeni, ujana wote kesha utupa kwa kila maasi, kila dhambi kaifanya yeye. Sasa anautupa uzee wake kwa madhambi. Waqad dhayya albatalata, na ameupoteza uzembe, wa badhala aljahili, na utoaji wa mtu mjinga. Warakana ila rukubi alhawa, akategemea kuyaparamia maasi. Rakbata sailin, rakbata mailin, kipakio cha mtu mwenye kuelemea upande mmoja. Yabni albunyana, anajenga majengo. Wayushayidu almaaqila, na anaimarisha ngome au fensi. Maaqila ni fensi, Anajenga majengo makubwa makubwa na anaimarisha makuta na mafensi ya nyumba yake. Wa huwa an dhikri kabrihi, na yeye kulikumbuka kaburi lake mutashaghil, kashughulishwa. Kulijenga kaburi kazi yake ndogo tu ni kufanya mema, basi uende ukapokewe kule, sio kwamba ukachimbue kaburi wala ni watalichimba watu kaburi, wewe ufanye mema tu. Wayadai, na anadai baada hadha, baada yote aliyofanya, na huwa aqilun, kwamba yeye ana akili sana kuliko wengine. Tallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad sabaqahu labtalu, wamemtangulia wababe, ila a'la almanazili, katika daraja za juu kubwa kubwa, wababe mbalimbali wamemtangulia kabla yake, na ulimwengu huu umewashinda. Wa huwa naye yuamilu, anatarajia fi batalati, katika uzembe wake, fauza alamili, mafanikio ya mfanyakazi aliyetenda vizuri. Wa haihata haihata, na wapi na wapi, ma faza batilun bitailin, haijafuzu batili kwa faida yoyote hata siku moja. Adhana tayari au bado kidogo? Aya, sasa anatubwaga na beti zetu za ushairi, lakini beti hizi za ushairi kwa mtazamo wangu mimi, kwa kitabu changu mimi, zimepanguka. Kwangu mimi zimeandikwa hivi: bimakasiri albuyuti ayuha almujabu.